Mambo mzima kabisa, karibu sana.
Poa. Alhamdulillah.
Una kikundi chochote?
Yes, nacho.
Kikundi chenu ni kikundi gani?
Kinaitwa DWG.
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 Yes.
Mimi nilifikiri
Tena urefu wake
Dolls with Goals.
Dolls
Dolls
With
Disco.
Dolls.
Goals.
with gold.
Unaelewa maana yake ukti? Wewe huko kwenye uzungu tuachie sisi. Wewe tutakuachia Kiarabuni.
Okay. Kwa majina unaitwa nani? Ndio mwanamke wetu wa shoka leo atatuambia afanya nini. Dolls with Goals ndo kikundi chao cha wadada, afu atakuwa wadada fulani
Mambo mazuri. Wadada fulani hivi.
Au ndo doga Scott.
sio dogi na dolls.
Ah, basi nielekezeni, nikikosea nielekezeni.
Ehe, unaitwa
Naitwa Rehema Mohamed Mfyule.
Rehema Mohamed Mfyule.
Mkuria.
Hapana.
Unajishughulisha na nini?
Mimi I'm a banker by profession, but na mjasiriamali pia.
Umeona sasa? Kwa hapa ninapoongelea masuala ya kikundi kuweka hela kwenye akaunti unanielewa vizuri
Nakuelewa
Yeah.
kwa sababu banker by profession.
vizuri. Profession.
Professional, professional.
Yaani ni mtu wa benki.
Sio sisi kijiweni pa professional. No, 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 no.
Ni mtu wa benki, kwa hiyo anakuwa ili jambo tunapolizungumza
Anajua haya mambo, anajua mambo ya hela hela.
Yeah.
anakuwa analielewa. Umeona? Mwanamke wa shoka alituambia kuhusu kikundi chao. Naona Swebe kikamkaa.
Kuna kumkaa na kukijua kukitamka, mwambie atamke tena. Kinaitwaje?
Eti kinaitwaje mama?
Wewe ndo nimekuuliza.
Ngoja ni copy na kupaste. Kinaitwaje?
DWG.
DWG.
Yes.
Sasa
Dolls with Purpose.
Goals.
Cause with purpose.
Hivi dolls maana yake nini?
Dolls with gold.
Wanawake tu, sisi tuliamua kujiita hivyo.
Wenye malengo eh?
Wenye malengo.
Sogelea mic. Yaani kuwa karibu, umemwona Sofia alivyokaa eh?
Yes.
Na wewe uwe karibu hivyo.
Haya.
Basi leo tuko na Bi Rehema Mohamed Mfyule.
Yes.
Ni benka lakini pia amejikita zaidi katika masuala ya ujasiriamali.
Yes,
Unauza nini? Unajishughulisha na nini?
mimi najishughulisha na ushonaji wa nguo na kufanya design. Yes, nina page yangu on Instagram inaitwa Meraki the Brand.
Miraki.
Meraki the Brand.
Meraki.
Mera.
Yes.
Mhm.
Meraki ni jina la Kigiriki ambalo linamaanisha kuwa una upresent muonekano wako kufanya kitu ambacho unakipenda.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kuvaa vizuri, napenda kuwa na, yani kuvaa stara ambazo ni stara lakini uonekane basi
Ni
Fashion.
vizuri.
fashion.
Yes.
Sara ya fashion.
Kwa hiyo kile kitu ambacho kipo ndani yangu nikasema why not nisiki present kwa watu wengine pia, labda wakaweza kupendeza na mimi.
Wakapenda.
Yes.
Kwa unashona nguo za stara stara zaidi.
Nashona. Ndio, zaidi ya za stara. Yeah.
Bi Sofia, umesikia mteja wako eh?
Ananifaa hapa, nimeona hapa dera hili macho yamenitoka. Dera tamu hatari pambe.
Karibu, alafu bei zangu sio kubwa sana, ni kawaida kabisa, nimewalenga watu wote.
Sio za kuumiza.
Kwa sababu basi stara upendeze, basi watu wote tupendeze
Okay.
Sawa sawa da.
kwa bei nafuu.
Tumejua biashara yako ambayo tutaendelea kujua zaidi.
Ndio.
Tumejua jina lako, ila nataka tukujue zaidi. Bi Rehema ni nani? Ni dada wa aina gani?
Nani mwenyeji wa wapi wewe?
Wa wapi?
Mi umenifikisha hadi Ugiriki, maana umenikumbusha zamani.
Maana ametupeleka mpaka Ugiriki.
Kanikumbusha wakati niko baharia.
Umeona? Tupe wasifu.
Wasifu Rehema ni msichana ambaye napenda kupigana, yani siamini juu ya umaskini. Mimi natoka kwenye familia ya kawaida tu, lakini pia nimeanza muda mrefu sana kufanya hichi ninachokifanya mpaka leo hii niko hapa.
Ndio.
Kwa hivyo nimejifunza vitu vingi na naamini juu ya kushinda.
Yeah.
Kuwa kila mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi akiwa nyumbani, msichana mdogo, usisubirie opportunity ikufate. Ukiona hazikufati basi create mwenyewe.
Yeah, ifuate.
Mimi nilivyomaliza shule, kila mtu anajua kuwa ajira ni ngumu. Kwa hivyo nikakaa, kabla sijapata kazi, nikawa nafanya taratibu taratibu biashara zangu. Mimi kabla sijaanza kushona nilikuwa na nunua tu madera Kariakoo mazuri, kwa sababu alhamdulillah nina choice nzuri sana. Nikiona kitu nasema this is nice, na kweli nikikichagua watu wengi wanakuwa wanapenda. Kwa hiyo ni kama karama au kipaji. Kwa kupitia hivyo nikasema okay, kwa nini nisifanye zaidi? Kwa sababu saa nyingine unakuwa unaona kitu lakini unasema hichi kitu kingekuwa na kitu fulani kingekuwa kizuri zaidi.
Cha kwangu.
Yeah. Kwa hiyo nikawa kupitia hicho ambacho nakipenda nikawa nimethubutu. Nilianza na mtaji mdogo tu. Kwa hiyo nikawa natengeneza tu madera nauza 25,000 25,000 ya chiffon.
Kipindi hicho naenda kununua vitambaa Magomeni kwa Kisukuna, kama mshawahi kusikia.
Jamaa maarufu sana.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa naenda kule shifoni, bei rahisi, unashona hivyo hivyo unapata faida kidogo. Kwa hiyo nikaanza kuposti taratibu taratibu taratibu, basi baadaye nikawa more creative, na uzuri ni kwamba mi nachora lakini sio sana. Lakini no, yani kuchora
Hizi unachora hizi hina.
Kuchora,
art.
Art, yeah, okay.
kudesign nguo ile.
Like I can draw, yani kitu nataka labda kiwe hivi, niwe hivi, niwe hivi. Siwezi kushona exactly, lakini mamangu mimi alikuwaga mshonaji. Kwa hiyo kuhusu vitambaa, kuchezea vitambaa kupitia mama yangu zamani, nilikuwa tayari
Una idea.
Umeshona sana nguo za midoli wewe.
napenda na idea. Yeah, sana.
Enzi zako mdogo.
Na madaftari yangu mengi nilikuwa nachora watu, wasichana wapendeze, ndio nilikuwa napenda hivyo.
Mimi nimeshona sana viraka.
Rangi. Kwa hivyo yani kupitia huko nikawa nimejishika mwenyewe mkono. Kusema kweli nilikuwa simjui mtu yoyote, na ndio maana na inspire wasichana wengine, watu wengine, sio lazima ujue mtu. Ukifanya tu kazi kwa bidii na kwa juhudi, yani watu watakujua tu.
Watu watakujua.
Watu watakuona.
Yani watakuona. Yani kinachotakiwa wewe ufanye ni kufanya kazi kwa juhudi, penda unachokifanya, basi watu watakuona tu. Yeah, imefika kitu kipindi hatua nafika natembea sehemu mtu anaita Meraki, hata simjui, kumbe oh, kumbe, napata yes.
Amekuona kwenye maeneo kwa ya shughuli.
Yes. Ehe, napata DMs nyingi, dada unafanyeje hivyo, na washauri wasichana wengi.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo hata kama mtu anakuwa anafanya kazi nyingine, sio mbaya kuwa na side hustle. Kwa sababu kusema za ukweli mishahara tunaijua.
Yeah, kweli. Ah, tunaijua.
Ehe, kwa hivyo lazima yes.
Uwe na mambo mengi yanayokuingizia kipato cha ziada.
Ndio.
Mwanamke wa shoka.
Na tupo naye hapa ni mshonaji, anashona, ni fundi, ni designer, anachora, anakushonea hizi nguo ambazo mnavaa za stara hizi wakina dada, madashidashi, madera, lakini sio madera yale, madera ya vitambaa, si ndio eh?
Fundi, designer pia, mchoraji. Madashdash.
Ndio.
Ehe, yani vyovyote style yoyote ambayo inakuweza kukufanya ukajistiri lakini ukiwa umependeza kweli kweli. Kuna mnaita mabudeli,
Mabudeli, kaftani.
Masharubati.
Jamani, sharubati tena, umesikia kaftani.
Kaftani.
Kaftani, kaftani, afu kaftani mimi mshikaji wangu sana wewe.
Umeona, tupo na Rehema Mohamed Mfyule. Mfyule watu wa wapi?
Sibini Mngoni.
Wa Mngoni.
Hey, nyumbi bombi.
Yes.
Bayo vipi?
Blaza iko wapi? Dada huyu huku.
Ndugu yake DJ Koni hapa.
Hawa ndo wale wale.
Hivi Wangoni ni watu wapi?
Aise.
Songea.
Songea.
Nisongee. Ah, okay, sawa.
Mbona mmewahi kumjibu? Kwani wewe Wangoni ulikuwa unataka watu wapi? India. Ana hata Wangoni unajua anapokaa Sofia.
Si nimeuliza kwa sababu nakumbuka kwamba tulikuwa tuna
Mbona unapendaga kumtia aibu mbele ya mgeni?
Na nyumbani ni wapi?
utani na Wangoni.
Songea.
Nyumbani Songea?
Yani kabisa unaweza kuwa mwenyeji wa Songea kwa kabila lakini umezaliwa baada ya Morogoro.
Hapana, mimi nimezaliwa Songea.
Songea kabisa kabisa.
Yes.
Ehe.
Hey.
Nimesoma kule la kwanza mpaka la saba.
Ehe.
Shule inaitwa Taifa Foundation. Ilikuwa ni English medium.
Okay.
Nikamaliza hapo nikaenda form 1 hadi form 4 Iringa.
Okay.
Kagrielo Girls, shule ya masista.
Naijua.
Ehe. Nimemaliza form 5 na 6 nikaenda Mbezi High School.
Ndio.
Then nimefanya degree ya uchumi Mwalimu Nyerere Memorial Academy.
Oh. Okay.
Baada ya kumaliza nikafanya kazi mwaka mmoja, then nikarudi kufanya masters Uturuki.
Uturuki.
Ah, kwa hiyo ukaenda Uturuki ukapiga masters.
Yes. Nikafanya masters ya business
Yaani kichwa kimejaa elimu.
Aise.
administration.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya kuhitimu masters yangu nilivyorudi sasa rasmi ndo nikaanza kufanya ninachokifanya mpaka sasa hivi.
Aise. Kwa hiyo ulienda Uturuki kusoma lakini hujaamua kushikia bango kile ambacho ulitoka nacho Uturuki. Ukaamua kujiajiri.
Niliamua kujiajiri kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana entrepreneurship. Hata nikiwa yani
Entrepreneurship ndo nini hiyo?
Ujasiriamali.
Tutakuwa tunarekebishana hivi hivi.
ujasiriamali kwa sababu toka niko undergraduate uchumi kwa nilosoma nao wanajua kipindi cha ujasiriamali mimi nilikuwa nakaa mbele kabisa na nilipataga A.
Ehe. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwa na kitu changu mwenyewe. Alafu pia kitu kingine, mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo baba yangu hajawahi kuajiriwa.
Yeah.
Babangu mimi ni mfanyabiashara toka nimezaliwa mpaka namfahamu, kapambana, katusomesha wote.
Mpaka hapo una mpaka atajukuu yeye atakuwa bado mfanyabiashara.
Yani yeye ni mfanyabiashara tu na ni mkulima pia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi apart from hivi vingine ninavyovifanya, Nalima pia.
Ulikuta nyumbani watu baba amejiajiri, anafanya mishe zake mwenyewe.
Amejiajiri. Yes, anafanya biashara zake mwenyewe.
So ile baba anatoka nyumbani daktari au anaenda
Hapana, babangu mimi sio, mamangu pia na yeye ni mjasiriamali, alikuwa mshonaji, baadaye kwa sababu alikuwa amepata matatizo kidogo ya mgongo, ikabidi awe mfugaji.
Ese.
Kwa babangu akawa mkulima, mama yangu yes, mfugaji.
Mama anafuga.
Kwa mpaka sasa hivi mama yangu mimi ni mfugaji na ana bustani yake, analima pale bustani ndogo ndogo, yani
Okay.
Na
Maisha yanaenda.
spinach.
wewe uko upo huko.
Yeah, mimi kwa sasa naishi hapa baada ya nimepata ajira, lakini pia nafanya hii kazi yangu, na nikiwa kazini mdogo wangu ndo anasimamia shughuli zangu zote. Nimemtrain na yeye amemaliza degree ya FM, hana ajira lakini
Mambo ya uchumi tena. Yeye ni uchumi tu. Hii imetoka nyumbani hiyo.
amefanya banking and finance.
Umeona sasa?
Hii asili kabisa hii.
Yes. Lakini pia na yeye ni mchoraji. Na yeye ana kipaji cha kuchora, anachora sana sana.
Na.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi umeajiriwa, upo kazini?
Nipo kazini lakini pia nafanya shughuli zangu na maybe inshallah Mungu akipenda.
Ndio uko benki?
Naweza nikaingia moja kwa moja huko.
Kwa hiyo ndo maana pale alisema unaweza kuwa umeajiriwa lakini ukawa una kipato kingine.
Una side, kwa sababu nilianza kufanya biashara zangu kabla sijapata ajira.
Ajira.
Kwa hiyo sikuona vyema kuachana nayo kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Kipo kwenye damu.
Ni passion.
Okay.
Na ukienda ukifika mahali unaona ah, ngoja nisimame kwenye la kwangu sasa hivi naona nalimudu zaidi, unasimama kwenye lako.
Ehe. Uwezi, kwa sababu mambo yenyewe hayaeleweki. Kama hivi hakuna mtu ambaye alitegemea tutapata huu ugonjwa ambao unaendelea sasa hivi. Kwa hivyo lazima ukae kote kote.
Corona.
Yeah.
Da.
Sawa basi, tuko na mwanamke wa shoka, ametupa stori yake. Umeolewa, una familia?
Mimi sijaolewa.
Bado?
Sijaolewa.
We jumba halina mgombero?
Sio kwamba jimbo halina mgombea. Unaomba uelewe Kiswahili.
Hajaolewa, Basi nimekuuliza wewe Sofia.
Hajaolewa. Kwa hiyo ina maana inawezekana ana boyfriend, ana mchumba.
Sasa
Watoto?
Tuwekane sawa.
Lakini ngoja nikwambieni kitu kimoja.
Basi utatuambia.
yes.
Kuna vitu
Utatuambia.
Utatuhadisia tu.
Uhondo.
Wewe una account Insta, ipo private,
Sipendi kabisa.
Hapana.
ipo wazi?
Yes, account yangu ya biashara iko wazi.
Na ni account ya biashara tu ama unaweka na mambo binafsi?
Ya biashara tu.
Only business.
Yes.
Unatuwekea bei?
Yeah, nime improve.
Nikiingia hapo nitaona umenitilia bei yangu pale.
Naweka bei, naweka bei. Japo kuna, unajua kila kitu Dina kina changamoto.
Kuanzia leo utaweka.
Kama alivyosema dada hapa. Unaweza ukaweka bei, we all know, yani tupo kwenye industry sasa hivi, yani hakuna biashara ambayo hamna competitors. Hakuna biashara ambazo hazina changamoto. Kwa hiyo saa nyingine kama wafanyabiashara tunapokuwa hatuweki bei, tunakuwa tuna makusudi zetu ambazo ni zinalinda maslahi yetu katika biashara. Kwa hiyo nikiona kitu kinafaa hichi kuweka bei, nitaweka bei. Lakini kuna vitu vingine kusema za ukweli yote pia
Mnaogopa kuigana, mnaogopa ni wewe sema ni nini kinatokea?
Tatizo ni hiyo kuigana.
Nini hasa ni nini? Tatizo ni nini hasa?
Hiyo copy and paste.
Hebu li address.
copy and paste, kwa sababu kwanza mimi changamoto nyingine unaweza kaweka na waelewa hata pia watu wengine ambao wanaweka labda private. Kuna watu ambao wanapenda sana kuchukua picha. Mfano wewe umeinvest, umemuita photographer, umeenda kuchukua video, umepiga pale picha. Umepiga wewe, yeye anaichukua ile picha, anaipeleka kwenye page yake kama yeye ndo amefanya kile kitu. Sasa hadi kuja kukuta kuwa hichi kitu ni cha, yani yes.
Anaiposti pale, nguo hii inapatikana dukani.
Ehe, wakati ile ni kazi yako mwenyewe, umepigana, umepambana, ume hivyo yani changamoto ni nyingi, lakini pia lazima ubalance.
Mimi nimeshawahi kumfuata mtu. Nakumbuka hicho unachosema. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi na duka moja hivi ambalo walikuwa wananivesha. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa napiga picha namtumia mwenye duka na mimi mwenyewe. Kwa hiyo yule alichokifanya yule jamaa amescreen, sasa sikio najikuta niko kwenye peji yake. Mimi tena kwenye peji yake dada kaka nimefikaje? Nakuta pale kaandika abaya laki tena yeye anauza 130,000. Abaya 130,000. Na ukiangalia picha dada ni mimi na ndembo yangu ya Maznat Bride pale ipo.
Na baya la kwako wewe.
Nikamfuata nikamwambia kwa nini umetumia sura yangu? Nimevaa hiyo abaya. Yaani unanijua? Nikamwambia naomba staki, naomba usitumie, usinitumie. Yaani kwa sababu unaponitumia mimi ni brand, sijui unanielewa.
Ndiyo.
Alafu nimevaa kitu chako. Alafu mimi ni brand ya mtu, kuna mtu anafanya kazi na mimi, amelipia.
Amelipia hiyo picha.
Na mimi pia hiyo picha sio bure, wewe unaniekaje hivi hivi?
Na umefanya makeup.
Umefanya makeup, sijui unanielewa Dina?
Umemlipa photographer.
Nikamwambia nitakushtaki na utanilipa.
Alikupa hela?
Futa hiyo picha.
Alikupa hela?
Akaniambia dada sister samahani, nikamwambia naomba ufute.
Akafuta. Kwa sometimes Dina namuelewa dada anaposema watu wanaiba picha, lakini pia kuna mwingine kibiashara anaweza dada akaweka dera lake anauza 50,000, mwingine akaenda akauza 30,000.
Yes.
Maksudi tu kwamba mbona kwa yule akaleka 50 atalishusha ataluza hata 40, si tuko si basi tuko mahali.
Ili
Ukijiamini hayo sio matatizo, kwa sababu wewe unaamini ulichonacho ni bora zaidi.
Hizo ni challenge.
challenge, mimi nasemea challenge.
Alichosema Swebo, eti Swebe, amini, amini kitu chako.
Hata hiyo ukiniita sebo nzuri. Dina, rudia tena niite sebo.
Yaani we kama unakiamini na mimi nitakiamini.
Ndio.
Na kama nimedhamiria kununua kwako,
Kwako.
Nitanunua.
nitakinunua.
Kwa sababu mtu mpaka
Alafu price wakati mwingine ina determine quality.
Quality.
yes.
Kwamba hichi kitu ni quality.
Yeah, huyu anauza 50 huku kwa 30, hii 50 ndio yenyewe.
Una mtoto?
Hapana.
Kwa hujaolewa hauna mtoto.
Yes. No.
Bado mdada huyu.
Na
Dolls with purpose.
ila majukumu ninayo.
Sio mdada mwenyewe anajitambulisha kwa usichana bado. Unajua wasichana sasa hivi tulivyo. Nimemsikia hiyo wasichana kaitamka karibuni mara 26,850.
Tunajipa muda. Maana ulikuwa unajaribu kuelezea jambo wakati ule,
Sio wadada.
Hapana, yani ngoja nikwambieni. Nyinyi kwa wanawake ambao wanatafuta bado na wana malengo yao, kuna kipindi unajikuta unakuwa uko very busy mpaka kuna upande wa pili, kusema za ukweli, unakuwa kidogo unausahau, unapungua. Lakini kuna kipindi unajishtukia, hivi mimi bado sijaolewa.
Na kama nahitaji mwenzangu kweli.
Siku zinaenda hivyo.
Yes, yani yale mafanikio unataka ufanikishe hicho ufanikishe, unajikuta hadi baadaye mambo ya mahusiano yanakuwa kidogo changamoto.
Kwanza unaona kama wanakuchelewesha.
Kwa hiyo sasa mpaka umpate mtu ambaye na yeye anauelewa wa kujua okay, huyu mtu anafanya kitu gani, ananisupport zaidi kuliko kuni discourage.
Hawaelewi hata ndoto zako.
Mimi sasa hivi kwa nilipofikia hapa na nilipotoka, sitegemei kuwa na mtu ambaye atani didimiza kati nimepambana sana huku chini kufika hadi hapa nilipofika.
Yeah.
Kwa hiyo nataka mtu ambaye labda anaona ninachokifanya, anaki appreciate, atasupport zaidi, maybe tutafika
Ata support ndoto zako.
Yeah.
mbali zaidi.
Kundi hilo tupo wachache, kundi hilo sisi tupo wachache na tunahesabika, na mpaka utubaini, utugundue.
Wapo. Wapo.
Yaani ufanye kazi kubwa sana. Yaani sisi kugundulika wa hivyo unavyotaka wewe.
Wapo.
Tuko wachache. Yaani katika 10 tunaweza kupatikana wawili. Katika 100 tunaweza tukapatikana 6, 7. Yaani tuko wachache. Kwa hiyo wewe mwenyewe jiangalie, jiongeze. Yaani sisi tushakwambia tuko wachache. Yeah.
Yaani point yako ni ipi?
Kwamba tuko wachache anawatafuta yeye, sisi tuko wachache. Yaani sisi tuko wachache anawatafuta bimdada hapa.
Hamna shida na tunalijua hilo kwa sababu sasa hivi atakayekuwepo atajua udada anafanya kazi benki na ana shughuli zake nyingine, kuna unafuu wa maisha.
Unajiongeza.
Yaani ndio wanaume walivyo sasa hivi kwamba
Ni kweli.
Wewe usiwataje wote, na huyo uliokuwa naye wewe naye ndo alivyo.
naenda wale wale. Nachosema ni kwamba anajua mimi udada anafanya kazi na ana biashara zake nyingine, kuna unafuu wa maisha.
Kibaba chatu kimeanzilika.
Kwamba tutasaidiana.
Watasaidiana.
Mimi nikileta kipolo cha mchele atakileta cha sukari. Nimeleta cha unga yeye ataleta cha maharage. Wanashindwa kujua kwamba ni wajibu wako wewe kufanya, mimi nifanye kwa mapenzi.
Wanawake hawa wapo. Ngoja, ngoja. Wanawake hawa wapo. Mwanamke yoyote hata huyu dada akipata bwana leo, yeye shughuli zote za nyumbani atamtegemea huyo bwana, atoe hata shilingi 10 yake huyo.
Ni wajibu wako, yeye anatakiwa kufanya kwa mapenzi.
Ndio wajukumu wako. Sasa unaposema eti naenda kutafuta mseleleko mimi nikitoa kiroba cha mchele huyu atatoa.
Ndo lengo lenu.
Hakuna mwanamke huyo.
Yaani ndo lengo lenu.
Hakuna Sofia. Hakuna huyo mwanamke dunia nzima.
Ndo lengo lenu, ndo lengo lenu.
Oh!
Yaani siku hizi mwanaume akikutaka na kuuliza unafanya kazi gani?
Wewe
Kazi yangu inakuhusu nini wewe?
kazi yako ubaki nayo, kazi yako na mimi niache na majukumu yangu.
Kazi yangu inakuhusu nini? Kwani unaniuliza unafanya kazi gani?
Hainihusu, na hakuna mwanamke anayeshare matumizi nyumbani, hamna.
Wapo.
Alafu ngoja ngoja. Swebe, mbona
Hapana, ananivuruga. Ananivuruga eti kuna mwanamke anasema tunashare nyumbani. Nani mwanamke gani? Wewe unamjua yupi?
una kelele bwana.
Sasa la keleke.
Mama yangu.
Alafu watu tunaongea vizuri.
Hapana, umeniuzi, mimi sikuvumilia nani, siwezi.
Hebu ongea basi, unapiga makelele.
Dina wewe mbona unamtetea? Lakini Dina wewe unamtetea huyu.
Mimi ananichosha.
Hakuna mwanamke huyo Dina.
Hapo unaongea unapiga kelele.
Mzimie maiki. Mzimie maiki. Mzimie maiki.
Nizimie tu basi sawa.
Unapiga kelele tu.
Mwanamke huyu hayupo.
Mbona wanawake wengi wanalea familia kwa hela
Basi naomba ninong'one.
Wapo, wapo.
zao bwana?
Naomba ninong'one.
Alafu nikwambie sasa hivi wanawake wengi wana hela wewe.
Wana hela kuliko
Sana.
Za kwao.
wanaume.
Wanahudumia familia,
Yes.
Za kwao, familia zao.
wanasaidia hadi waume zao, yani vitu vingi wanafanya wanawake.
Yeah. Mpaka wanaume.
Wachache hao wasaidia familia.
Nimekuzimia mic, unaongelea wapi kwanza? Upoje? Kelele, yani ana kelele mimi huyu.
Na mpaka tunamaliza tukuwashii.
Na uongei tena.
Sawa, hamna shida.
Uhondo.
Kila binadamu kaja duniani kwa kusudi.
Yeah.
Kila binadamu kaja duniani ana vipawa.
Ana vipaji, ana kitu. Kwa hiyo hata wanawake, kuna wanawake wamekuja wana kitu, wana vitu vya kuwafanya waweze kufanya wakawa matajiri, wakawa marais, viongozi, madaktari wakubwa, wakawa yani kwa sababu ana hicho kitu.
Tofauti tofauti. Sekta tofauti tofauti.
Ehe, sasa ukikutana na mwanaume ambaye ameshindwa kukujua wewe, akaona huyu mwanamke aisee hichi kichwa. Tukijipanga hapa na mke wangu, nisiwe na mawivu ya kijinga, nisiwe nashindwa kujiamini na kumwamini.
Yeah.
Hapa tunatoka.
Tunatusua wenyewe akaambia tunatusua.
Kuna wanaume wana mafanikio makubwa lakini kumbe mama ndio.
Tatizo.
Wewe unakumbuka ile story ya ubuyu wa Babu Isa?
Tatizo.
Unajua ubuyu wa Babu Isa behind ni mwanamke, ni mkewe.
Yeah, nakumbuka.
Lakini mbele yuko Babu Isa. Lile jina kwa sababu Babu Isa alikuwa Lwatani. Lakini ubuyu mke ndo alianza
Alwatani hao.
Walikuwa wanatengeneza.
kuutengeneza mpaka kumwaminisha mmewe kwamba hichi kitu bie, mume akaingia.
Akaanza kuupika sasa.
Ubuyu wa Babu Isa mpaka Ulaya huko.
Wanaula sana.
Lakini mke ndo yuko nyuma. So kuna wanaume wengi wameua ndoto za wanawake, wameua yale mafanikio makubwa ambayo wangeweza kuyapata.
Wanaula sana.
Kumbe mwanamke ndo mwenye kitu, mwenye ile risk, mwenye ile maono, mwenye zile vision. Tunakupataje sasa mama?
Okay, mwanzoni kabisa nilivyoanza nilifanya iwe online based, lakini sasa hivi kutokana na watu wengi wanasema nataka kupima, nataka kufanyeje, Magomeni Mwembe Chai. Unafika pale, ukishuka Magomeni Mwembe Chai, kuna msikiti na kuna pharmacy inaitwa Rafcare.
Yeah.
Unaingia ile njia, ukifika kwa Feti Vitambaa ndo mtu ambaye pia na mimi nanunua sana vitambaa vyangu kwake.
Hapa pa Magomeni.
Yes, sana.
Anavitambaa vizuri.
Dada yangu pia.
Okay.
Saa nyingine nakuwa sina hela, naambia nachukua afu then nitakupa baadaye. Yeah, Feti Vitambaa. Ukifika kwa Feti Vitambaa tu wanakuonyesha Meraki pale, kwa sababu tunafanya sana biashara pamoja.
Biashara pamoja. Biashara zenu zinategemeana.
Zinategemeana. Yeah.
Okay. Na Insta ndo tunakwenda Mereki.
Meraki the brand.
Meraki.
Okay. Namba zenu za simu labda.
Yes. Ni 0762 217 648. Hiyo ni ya WhatsApp. Ya kupiga ukiingia tu kwenye page yangu pale kuna sehemu imeandikwa contact, ukibonyeza tu pale moja kwa moja unanicall kwenye namba ya Tigo. Yes. Kwa sababu kama sasa hivi kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani na ugonjwa huu wa corona, nimeweka bei ambayo ni very reasonable and fresh. Mabaya yale yote, madishdash yote, I mean mabudeli ya hariri yote nauza 35,000 flat rate.
Okay. Ujumbe kwa wanawake, wadada. We ni mdada, wadada wenzio sasa, maana inaonekana umeanza mapema harakati za kiuchumi.
Ujumbe kwa mimi kwa kweli, mimi nachotaka kuwashauri wanawake wenzangu, wadada, kwa sababu napata pia DMs nyingi wanataka ushauri, umefanyeje, umethubutu tu, ujiamini na ufocus.
Waambie.
Yaani usitake kusikiliza makelele ya pembeni. Wewe ukitaka kufika pale, hakikisha unaweka silaha zako vizuri na fika pale. Hakikisha unafika pale.
Amini mawazo yako.
Yes, amini mawazo yako, amini uwezo wako. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu na imani na naamini nina kipaji. Kwa sababu kama mimi nitaenda dukani, nitachagua kitambaa, nitashona, nitabuni mtindo, mtu akaona akapenda, tena sio mmoja, 10, 20. Kwa hiyo ina maana that means nafanya kitu ambacho ni kizuri.
Kizuri.
Kwa hiyo napata motivation nyingi, mtu akini zote napokea, kwa sababu pia kuna negative comments na positive comments. Positive zinanifanya nifanye nijue kuwa okay, I'm doing the right thing. Negative comments zinanifanya sasa okay, huyu sana ananiambia hivi huyu ngoja sasa
Ngoja nimkomeshe.
Nitamuonyesha, nijui.
nimuonyeshe. Yes.
Washa.
Zinakupa changamoto.
Kwa hiyo yani hizo changamoto zimenifanya pia nifike hapa nilipo. Saa nyingine pia rejection, watu wasiogope kukataliwa na jamii. Watu usiogope kuambiwa kitu kibaya. Labda nikifanya hivi mtu atajisikiaje, au nikifanya hivi mtu atanionaje? No. Yaani wewe chukua mishale yote mizuri, mibaya. By doing that utafika mbali.
Itakufikisha. Unakumbuka ile star kitaa alisema kuna watu mtaani wanaitwaje? Wale wasioamini mawazo yao. Kwa sababu yeye ameshindwa kuamini mawazo yake
Nyong'onyo.
Anataka na yeah.
akayafanyia hata nyong'onyo kuna nyingine. Yaani kwa sababu yeye ana mawazo, ameshindwa kuyaamini, hajayafanyia kazi, anataka kukuaminisha na wewe.
Alafu sasa kitu kingine, kuna level fulani ya watu. Yaani kwa mfano mimi mtu ameniona mara ya kwanza, kuna level fulani ameniwekea like huyu ataishia hapa.
Haendi popote.
Ehe, atafikia hapa, ananipimia.
Anakupimia.
Anakukadiria.
Ukizidi tu kidogo basi Huyu mbona anazidi, mbona anazidi.
Anakasirika.
Vitu kama hivyo katika biashara vipo sana. Kwa hiyo unachotakiwa wewe usiangalie kulia kushoto.
Mm.
Muamini Mwenyezi Mungu. Mimi nafanya sana ibada alhamdulillah. Na najua kabisa ni saa nyingine napata changamoto, mtu amenisema mteja nguo langu baya, sijui limeshona vibaya nini.
Hongera sana.
Nalia peke yangu wewe, nasema mimi sasa nitajirekebisha. Kwa kupitia zile changamoto za kukosolewa na nini ndo mpaka leo nimefikia hapa nilipo.
Zimekufikisha hapa.
Kwa hiyo wasikate tamaa.
Asante sana Rehema Meraki
Ya.
The brand, yes.
Designs, ulikuwa ni wakati mzuri.
Ya.
Swebe tu, kwa heri, nimekusamehe hapa hapa mwisho umebehave eh.
Sawa. Ah, asante asante. Nashukuru. Nashukuru kwa msamaha wako.